Wote hatuwezi kuingia kwa duka kununua nguo ya 2000, 3000, 4000, lakini hawa watu wanaweza kununua shati ya shilingi 100 na rongi ya shilingi 300. So tunaomba tu, kwa sababu hii mtumba imeshikilia mpaka wale ambao wako juu, hata wale ni maministers wetu, hata wao walianzia tu hapo ndio waweze kununua hizo suti. So tunaomba hata wao wakaweza kusikia kilio cha mnyonge cha yule mtu ambaye ako chini, ili hizi nguo ambazo ni za mtumba zisiweze kuisha. Na tutaomba tu kwa sababu Moi, president wetu Moi ambaye aliyetuacha, yeye wakati wake haikuisha. President Kibaki haikuisha mtumba. President Uhuru, tafadhali na hela yako. Na tungekuomba tu ili ukaweza kuingilia hili jambo kati, na sisi kama wananchi wa Nakuru na nchi nzima kwa jumla tutafurahia sana. Wale ambao wako katika matauni zingine, Nyeri, wapi, Nairobi na Mombasa na kila mahali ambapo mtumba inauzwa, kilio ni kama hiki. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atasema ya kwamba mtumba haujamsaidia. Mtumba umesaidia yule ambaye ako nayo na yule ambaye hana. Asante.
Pengine sekta.
Mtumba katika Nakuru County tunaongea ni kama 80% ya Nakuru watu wanauza mtumba. Na hii 80% imejumuisha wamama, wazee, vijana na hata wale ambao wanatoka shule mpaka majuzi. Kumaanisha kwamba imechukua sekta zote na kazi ambayo hata saizi wale ambao wanamaliza shule wanakuja tu tunawapatia mtumba ya shilingi 5,000, 10,000, anaanza ajira yake. Na kutoka hapo unakuta huyo kijana kutoka hapo maisha yake imeanza kuinuka na inainuka na inabadilika na anaenda juu kabisa. So kwa hivyo mtumba tunaomba tu tafadhali isiweze kuisha. Hii ndio ombi ya mwananchi awaye yote ambaye ako katika nchi ya Kenya.